TABWA ni Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, ni taasisi ambayo inashughulika na uwezeshaji wa wanawake wafanyabiashara pamoja na vijana. Na lengo kuu ni kuwawezesha kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Tunadili na wale ambao wameshaanza biashara, lakini pia hata ambao hawajaanza biashara tunawasaidia kuwashauri aina ya biashara za kufanya baada ya kubaini fursa kutokana na maeneo ambayo wapo. Mpaka sasa tuna mtandao wa wanawake takriban 6,000 nchi nzima ambao tumewafikia, tumewafundisha na tumewajengea uwezo. Na taasisi hii ina miaka 2 mpaka sasa. Katika kuwawezesha wanawake, tunawasaidia kwa ajili ya kutafuta masoko ya bidhaa zao, tunawasaidia kwa ajili ya kuboresha bidhaa zao, yani standardization, lakini pia tunaunganisha na taasisi za kifedha kwa ajili ya kupata mikopo, na pia tunawajengea uwezo kupitia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Na katika kuadhimisha miaka 2 ya TABWA, tunasherehekea kwa kufanya mambo mbalimbali, lakini kubwa tutakuwa na uzinduzi wa maonyesho ya wafanyabiashara wanawake Tanzania, yani Tanzanian Business Women Trade Fair. Maonyesho haya yatafanyika katika ile wiki ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Yatafanyika kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 Machi katika ukumbi wa kimataifa wa Mlimani City. Na maonyesho haya yatajumuisha wanawake wafanyabiashara wa nchi nzima kutoka mikoa mbalimbali, wa sekta zote, kuanzia wafanyabiashara wale wenye viwanda vidogo, yani wasindikaji, pamoja na wanaotengeneza sabuni, wanaotengeneza batiki. Lakini ukiacha sekta ya viwanda, tutawashirikisha pia wanawake katika sekta ya madini, wanawake katika sekta ya utalii na huduma mbalimbali. Lakini pamoja na wafanyabiashara wanawake, pia maonyesho haya yatahusisha watoa huduma mbalimbali na taasisi za serikali ambazo zinahusika moja kwa moja na uboreshaji wa biashara za wanawake Tanzania. Na kupitia maonyesho haya ambayo yatakuwa ya siku 4, tunategemea kwamba mgeni rasmi atakuwa waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Ildephonse Mwambe. Na katika maonyesho haya kila siku moja kutakuwa na sekta maalum. Kwa mfano, kutakuwa kuna siku ya viwanda na biashara, kutakuwa na siku ya kilimo, kutakuwa na siku ya maliasili na utalii, lakini kutakuwa kuna siku ya kazi za sanaa. Kwa hiyo kila siku itakuwa na maudhui yake na itakuwa ina matukio ambayo yanafanana na hiyo sekta ambayo inayohusika. Na tunategemea kwamba Watanzania wataweza kunufaika kupitia maonyesho haya.